Unafanya nini?
Asante sana Ruth. Jinsi ambavyo ameelezea, mimi naitwa Caleb Aaron, natoka katika shirika la kijamii linaloitwa Women Pillar Alliance, WOPA. Tuko na ofisi yetu pale Mumias Town. Katika shirika la WOPA tunaangazia sana mambo ya advocacy ama kutetea haki za kibinadamu. Pia tunaangazia sana mambo ya mauaji ambayo yanaendelea na jinsi ambavyo tunaweza yashughulikia ama yaweze kupunguzwa. Pia tunaangazia mambo ya mazingira. Mara nyingi sana tunaangazia vyanzo vya maji na vile vitu ambavyo vinafaa kufanywa ili mambo yawe mazuri, community iweze kusimama wima ama kusimama imara.
Naam. Shukran Bwana Caleb, karibu sana. Hebu tuzungumzie hili swala la mauaji dhidi ya wanawake. Kufikia sasa hivi visa vingi vimeweza kuripotiwa. Wewe reaction yako ni ipi kuhusiana kwamba unaamka leo unasikia mwanamke fulani ameuawa sehemu fulani ya taifa hili, kesho vile vile vinazidi kila kuchao?
Ni jambo la kusikitisha sana kile kitu ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya, na linasikitisha zaidi kwamba serikali yenyewe pia haijalivalia njuga kwa mzima mzima jambo hili linaloendelea, mauaji ya kikatili na yasiyofaa katika taifa la Kenya. Juzi tu kuna viongozi wa kanisa walitoa tamko kuhusu mambo yanayoendelea katika taifa letu la Kenya, sana sana ama zaidi kuhusu mauaji yanayoendelea. Lakini jinsi ambavyo tulisikia serikali ikirespond, haikuwa njia mwafaka ya kuangazia jambo hilo, kwa sababu hili ni changamoto ambalo lipo na ingefaa tu serikali iweze kukiri ya kwamba tuna shida, tuna changamoto si haba, na iweze kutaja mikakati ambayo imewekwa ama inafaa kutiliwa maanani ili kuweza kupunguza ama kuweza kuzuia jambo hili ambalo limetuzunguka kama taifa.
Naam. Naam. Na najua wewe ni mwanaharakati, mnaangazia sana masuala ambayo yanahusu wanawake na lazima mtapata kutaka kujua chanzo ni nini haswa katika pilika pilika zako na kufanya utafiti. Nyinyi kama shirika, labda nyinyi kama wanaharakati, mumeweza kubaini kwamba kipi ndio chanzo cha mauaji haya dhidi ya wanawake?
Kuna mambo tu kadhaa ambayo yanaleta hili jambo ambalo linatukaba kwa sasa. Mojawapo ya vyanzo ama chanzo cha mauaji ya wanawake, mauaji ya kikatili ya wanawake ni wanaume kukosa kuelewa umuhimu wa kuweza kuishi na wanawake kwa amani. Kuna katika familia wengi wao waelewe ya kwamba familia si familia bila mama. Kwa hivyo katika mahusiano pia unapata ya kwamba badala ya kusuluhisha zile shida ambazo zipo kwa njia inayofaa, mtu ama wengi wa wanaume, kwa sababu wale ambao wanahusika katika hayo mambo ni wanaume, wale ambao wanadhulumiwa ama wale ambao tayari wamepatikana katika hili jambo ni wanawake, wale ambao wanatenda hili tendo ni wanaume. Kwa sababu sasa inatupasa kwamba tuweze kusimama wima, tuweze kuwaelezea. Ndio maana mimi kama mwanaume nimesimama ili kuweza kulizungumzia, kwa sababu naelewa pia ya kwamba kuna mambo mengine ukiweza kuelezea wanaume ukiwa wewe pia mwanaume, kuna tu jinsi ambavyo watachukulia.
Naam.
Inaudhi kidogo kwamba kwa wakati mwingine unapata jambo ambalo naweza kuelezea kama mwanaume, nikielezea mwanaume mwenzangu anaweza elewa vizuri kuliko jinsi ambavyo mwanamke akimwelezea, kwa sababu kuna ile dhana ya kwamba mwanamke akikuelezea ama akiweza kukuelimisha kuhusu haki za wanawake, of course ukiangazia haki za wanawake unaangazia haki za kila mtu.
Naam.
Ule wakati ambapo unaangazia haki za wanawake kwa njia moja ama nyingine, pia unaangazia haki za wanaume. Familia ama jamii ikiwa na wanaume ambao wameweza kuelimika, wameweza kuelimisha vya kutosha kuhusu haki za wanawake na kwa nini haswa tunafaa kuwaelimisha ama kuangazia hizo haki, naamini ya kwamba kutakuwa na hali kubwa ya tofauti ikilinganishwa na yale ambayo tunayaona katika taifa letu la Kenya sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuongezea tu ni kwamba nilikuwa naangalia katika vyombo vya habari kwa ujumla, jinsi ambavyo vimekuwa vikiripoti hivi visa, na nikaangalia kwa undani ya kwamba kuanzia mwaka wa 2017, nilikuwa naiangalia hivyo tukikuja mpaka mwaka wa 2024.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Tunaona ya kwamba katika mwaka wa 2017, kati ya mwaka wa 2017 na 2024, idadi inashtua ya kwamba idadi ya wanawake ambao wameuliwa
Naam.
si chini ya 500.
Mhm.
Kuna takwimu nilikuwa naangalia juzi tu kuhusu vile visa ambavyo vimekuwa vikifanyika Kenya miezi mitatu ambazo zimepita, na vinahuzunisha kabisa kwa sababu vinasema ya kwamba katika miezi mitatu tu ambayo imepita zaidi ya wanawake 100 wameuliwa.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Na ni jambo la kushangaza sana kwa sababu haya mambo yanafanyika kwanza kutokana na mambo ya mahusiano.
Mhm.
Unapata ya kwamba kulikuwa na mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, mambo hayajakuwa mazuri, ama imefika mahali hayo mahusiano tena hayawezi kuendelea.
Mhm. Na niulize Bwana Caleb, katika vile visa na zile takwimu, wengi wa wanawake ambao inasemekana kwamba wanauawa kutokana na labda kuwepo mtafaruko kwenye masuala na mapenzi, ni wale wenye wako kwa ndoa ama ni wale vijana ambao wangali dating?
Sasa ni wote tu, wale walio katika ndoa na wale pia bado wako katika mahusiano.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa sababu zile changamoto pia huwa nasema mara nyingi ni huwa inaletwa na msongo wa mawazo.
Mhm.
Inaitwa kukosa ile mental health.
Yeah.
Hiyo watu wamekosa ile njia mwafaka ya kuweza kusuluhisha zile tatizo ambazo zinatokana na changamoto za kimaisha, hali ngumu ya kiuchumi.
Mhm. Mhm.
Sasa inatubidi sisi kama wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu tuweze kusimama wima ili tuweze kuhakikisha ya kwamba katika shughuli zetu zile ambazo tunafanya tumeweza kuwaelimisha wote, wanawake na wanaume.
Naam. Mhm.
Ndio maana mimi nimesimama wima kama mwanaume nikiangazia mambo ya wanawake.
Mhm. Mhm.
Naelewa ya kwamba nipo hapa leo kwa sababu mamangu hakuuliwa, hakufa kwa njia isiyofaa kwenye mikono ya mwanaume.
Mhm. Mhm.
Japo ingawa tuseme kwa mfano kitu kama hicho kingefanyika, mimi singekuwa hapa leo.
Naam.
Kwa hivyo mara nyingi huwa napata changamoto nikizungumza na wanaume wenzangu kuweza kuelezea umuhimu wa kile ambacho tunakipigania.
Mhm.
Wanaiona ya kwamba mimi naangazia sana mambo ya wanawake, lakini si hivyo.
Mhm.
Ni kwa sababu tuna wosia mzuri katika kwa jamii yetu, na tunataka mambo yawe mazuri, tuwe na uhusiano mzuri kati ya wanawake na wanaume, na mambo mengine yatakuwa tu sawa hayo yakitekelezwa vizuri.
Mhm. Mhm. Naam, shukran. Na unavyozungumzia kwamba masuala haya ya mahusiano ndo nyingi inapelekea visa hivi kuweza kutokea, kwamba labda ni matatizo pale kwenye mahusiano, kisha mwanaume anaona kwamba suluhisho ni kumtoa uhai huyu mwanamke. Na najua kwamba vingi vya visa ambavyo unapata kwamba mtu anafikia hatua ile, labda kuna kuwa na kule kucheat. Kwamba mtu labda alikuwa na mpenzi wake akapatikana kwamba labda alikuwa kumbe na mwingine, alafu unapata kwamba katika ile harakati mwanaume hasira na kuona kwamba suluhisho ni kumtoa huyu uhai. Hebu nataka uzungumze na wanawake na haswa sana vijana ambao watajikuta katika hii hali kwamba leo ana mpenzi lakini akagundua kwamba kumbe huyu mpenzi si yeye peke yake, akona mwingine labda. Akijikuta katika hiyo hali ni hatua gani achukue?
Katika hali ya maisha na sisi kama viumbe dhaifu
Mm.
tunakabiliwa na changamoto nyingi tu za maisha.
Mojawapo ya hizo changamoto ni ile kuweza kuwa na mahusiano yanayofaa, jinsi ambavyo umeelezea. Kuna tu mifano mingi tu ya kutoa mahusiano ambayo yameweza kuleta hizo kesi za watu kuuliwa. Sasa mimi kama mwanaharakati wa shirika lisilo la kiserikali ningeweza kusema ya kwamba mahusiano si jambo, ni jambo nzuri, Lakini changamoto zinapotokea, ukipata ya kwamba yule ambaye unahusiana naye, una mahusiano naye, kwa njia moja ama nyingine ameanza kufanya mambo ambayo hayafai, ni vizuri muweze kutafuta njia ya kusuluhisha ya matatizo ama swala hilo kwa njia inayofaa.
Naam.
Ikiwa mahusiano hayawezi kuendelea, ni jambo la busara kuweza kuamua ya kwamba afadhali niweze kuondoka katika haya mahusiano kuliko kuamua kutoa uhai, jambo ambalo litakuacha na donda sugu. Wewe ambaye umetoa uhai, si eti utabaki ukiwa sasa wewe unaendelea vizuri katika maisha. Asasi za kisheria zitakufuata.
Naam.
Lazima utafungwa. Zile ndoto zako za kimaisha lazima zitazama. Sasa ningependa tu kuwashauri wale vijana ambao wako katika mahusiano ya kwamba kuisha kwa uhusiano si mwisho wa maisha. Mungu tu ndiye anayepanga haya mambo. Ikiwa kwa njia moja ama nyingine uhusiano ambao umekuwa nao haujafaulu, inamaanisha ya kwamba Mungu ana mpango mzuri zaidi kuhusu kuzidi huo uhusiano ambao ulikuwa nao, na anakutoa tu katika huo uhusiano ili uweze kutimiza zile ndoto zako kulingana na mipango yake.
Naam.
Sasa tusikatae mambo yakichemka, kama hakuna suluhu la kudumu, tuna hiari ya kuondoka ili tuweze kuwa na uhai, kwa sababu tukiwa na uhai tunaweza kuyatekeleza mambo yale yote tu katika maisha yetu yale tunayopanga.
Naam. Naam, shukrani sana. Hao ni kwa vijana ambao labda wanachumbiana, lakini kuna hivi visa ambapo unapata kwamba hawa ni wanandoa kabisa, wameolewa na unaelewa katika jamii ambazo tunatoka, kuna ile unapata kwamba mtu anakuambia lazima mwanamke ukae kwenye ndoa, lakini kuna yule mwanamke yuko kwenye ndoa lakini anadhulumiwa na mumewe, kwamba kupitia zile dhulma ndio unapata kwamba siku moja mwanaume huyu akashika kama ni kisu, akashika kama ni panga na akamtoa uhai mwanamke yule. Utaweza kuzungumziaje wale wanawake ambao wako kwenye ndoa na wanadhulumiwa na ume zao na bado jamii inawaambia kwamba mwanamke ni kuvumilia?
Ni dhana ambayo ni potovu.
Naam.
Kwa sababu tumeona watu wengi sana ambao wamekuwa wakivumilia, lakini mwishowe ikawa ile wamepoteza maisha. Linafaa kuwa funzo kwetu kama binadamu.
Naam.
Katika ndoa inawezekana ya kwamba mwanzo mwanzo wa ndoa yenyewe mambo yalikuwa mazuri. Lakini kufikia katikati hivi mambo yakaanza kwenda mrama.
Naam.
Na mimi kwa mara nyingi huwa sikubaliani na wale ambao huwa wanahimiza wale walio katika ndoa na wako na changamoto si haba. Na kuna dalili mtu kwamba tuseme kwa mfano amekwambia, umeambiwa katika ndoa, mume wako amekwambia nitakuua, na unachukulia jambo hilo kama la mzaha. Baadaye tunapata umeuliwa. Wengi wetu tumesikia mambo kama hayo yakisemwa, lakini tunayachukulia tu kwa mzaha.
Naam.
Si jambo zuri kulichukulia kwa mzaha. Na hata dini, mi hufikiria ya kwamba hata dini pia kwa kiwango fulani huwa inachangia mauaji ambayo yanaendelea. Kwa sababu kuna dini zingine zinahimiza sana wale walio katika ndoa, bora umefunga ndoa, uweze kuwa katika hiyo ndoa kwa njia zozote.
Naam. Naam, hakuna kuondoka.
Na hakuna kuondoka. Ni kama umefungwa jela. Si vizuri kwa sababu sisi kama binadamu hatujui mawazo ya Mungu.
Lakini pia kuna zile njia ambazo tunaweza jua ya kwamba vile vitu ambavyo tunavifanya si vile vitu ambavyo vinawiana na mipango ya Mungu katika maisha yetu. Mara nyingi si lazima akwambie moja kwa moja ya kwamba mipango yangu si mipango yako. Lakini pia sisi kama binadamu, kwa sababu tuna akili, ametupatia akili ya kufikiria, kuna vitu ambavyo ukiviona katika mahusiano ama katika ndoa, unafaa we mwenyewe kujijazia na kuamua ya kwamba hii ndoa haikaliki, haiwezekani, kwa sababu kuna uwezekano wa kupoteza maisha. Maisha ni muhimu, jinsi ambavyo nilikuwa nimekuelezea, maisha ni muhimu kuliko kitu chochote katika dunia hii. Ukiwa na uhai unaweza fanya mambo mengine, unaweza shughulika. Wale walio katika ndoa, ukiwa na dalili ya mambo kuwa mabaya na mmejaribu kwa njia zozote kuweza kusuluhisha haya mambo na hakuna suluhu ambayo imetokea ya kuridhisha, mimi kama Caleb naweza sema ya kwamba ni vizuri uweze kuyaokoa maisha yako kuliko kuweza kusimama na wale ambao wanakuhimiza ya kwamba uweze kukaa katika ndoa kwa njia yoyote. Nasema hivi kwa sababu wale walio katika ndoa ndio wanaojua zile changamoto ambazo wanapitia. Na mara nyingi ni wanawake ndio wanaodhulumiwa.
Naam.
Sasa kuna wale ambao hata kuongea hawezi ongea. Katika shirika ambalo linafanya kazi la OPA tuna tu mifano mingi tu ya wale ambao wamekuwa wakidhulumiwa katika ndoa, wamekuwa wakinyanyaswa katika jamii, lakini hawawezi ongea kwa sababu wanaogopa, wanahofia maisha yao.
Naam.
Hivi kwamba naweza nikaambia nikatuma hili kwa serikali ya kwamba iweze kutupatia uhakikisho wa usalama ya kwamba wale ambao wanadhulumiwa, wale ambao wanapitia hizi changamoto katika jamii waweze kuwa na ule uhuru na uhakika ya kwamba wakiweza kuripoti zile cases ambazo zinapatikana ama yale wanayopitia katika jamii, hawatauliwa kwa sababu wameripoti.
Naam.
Wanafaa kushughulikiwa, wanafaa kupewa inaitwa security ndio waweze kuzungumzia, kwa sababu jinsi ambavyo wanazungumzia haya mambo ndivyo jinsi sisi wenyewe kama shirika lisilo la kiserikali tuna yaangazia na kuweza kutafuta suluhu na suluhisho la kudumu katika ili mambo yawe mazuri katika jamii.
Naam. Shukran sana Bwana Caleb Aaron. Tunaangazia visa vya mauaji dhidi ya wanawake, mtazamaji. Na tukiendelea mbele pale kwa chanzo, bado kuna sehemu wanalaumiwa wanawake wenyewe kwamba mara mingi unapata kwamba wamejiletea matatizo haya, kwamba mwisho wa siku unapata kwamba wameuawa. Kwa mfano tukizungumzia tu ile ya wanandoa, unapata kwamba mke kabisa anaona all the red flags, anajua kwamba hapa nikiendelea kukaa maisha yangu huenda yakawa hatarini, lakini unapata hii statement kwamba ninakaa kwa sababu ya watoto. Una watoto lakini unadhulumiwa na mume, jamani, unastahili kukaa pale?
Ninachoweza kusema ni kwamba acha niangazie katiba kidogo, kwa sababu katiba inasema ya kwamba palipo na watoto lazima kuna mzazi wa kike na kuna mzazi wa kiume. Hawa wawili si lazima wawe pamoja ndipo haki za huyu mtoto zishughulikiwe.
Naam.
Katiba inasema ya kwamba ni jukumu la hawa wazazi wawili wawe pamoja ama wasiwe pamoja kuweza kushughulikia mahitaji ya hawa watoto. Sasa ninapo sikia watu wakisema ya kwamba wamekwamia ndoa ambayo ina red flags, ina mambo ambayo inaweza wafanya wakapoteze maisha, mi hushangaa sana. Huwa nafikiria ya kwamba pia tunafaa kutia bidii katika kuweza kuwaelezea wananchi mambo ambayo katiba inasema. Katiba ina nafasi ya kila mzazi kuweza kushughulikia mtoto wakiwa pamoja ama kila mmoja akiwa kivyake.
Naam.
Sasa mambo ya nimekwama katika hii ndoa kwa sababu ya mtoto si jambo ambalo tunaweza sema ni a very big reason.
As to why unafaa kupoteza maisha.
Mhm.
Katiba iko na hicho kipengee kinachosema ya kwamba si lazima muwe pamoja.
Mhm. Naam.
Kile ambacho kinaangazia ni kwamba kukiwa na mtoto lazima kuna wazazi na lazima washughulikie mtoto wakiwa katika njia zao tofauti.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo unaweza kuondoka na mtoto wako, alafu mzazi yule wa kiume pia akawa anafanya majukumu yake, lakini si lazima kwamba mpo pamoja, mnaishi pamoja wakati unaona kwamba maisha yako yako hatarini.
Kabisa. Nikaongezea tu ya kwamba
Mhm.
kuna wazazi ambao huwa wanasema ya kwamba mimi siwezi shughulikia watoto kama hawapo nami hapa.
Mm.
Kwa kizungu huwa tunaita hiyo ni ignorance, kwa sababu ni kukosa kufahamu kile ambacho katiba inasema.
Mhm. Inasema naam.
Na ningehimiza wale ambao wanapitia changamoto kama hizo katika ndoa kuweza kututembelea, tunaweza kuwasaidia ili kuweza kuwafafanulia vile vipengee vya katiba kuhusu ni jinsi gani ya kushughulikia watoto kama kuna changamoto katika ndoa na mmoja ameamua kujiondoa.
Mhm. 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 Mhm.
Kile vijisababu kama mimi siwezi kushughulikia watoto kwa sababu siwaoni,
Mm.
haifai kutokea katika ndoa ama katika ndoa zile ambazo zimeharibika.
Naam, naam.
Pia ningeongezea ya kwamba kuna changamoto nyingine ya kwamba
Mhm.
familia ili iweze kufanya kazi jinsi ambavyo inafaa, kunafaa kuwa na wazazi wawili.
Mhm.
Nimeona mifano mingi sana ya familia ambazo baba na mama ni mama. Wanashughulikia hizo, anashughulikia kazi ya baba na majukumu yote mawili.
Majukumu yote, naam. Mhm.
Familia kama hizo huwa mara nyingi ziko na changamoto sana, kwa sababu hali ngumu ya kiuchumi. Mama huwa anashughulika sana na kutafuta jinsi ambavyo hawa watoto wanaweza kula, jinsi ambavyo hawa watoto wanaweza enda shule. Kwa hivyo yale majukumu mengine ile kuweza kuangalia hawa watoto, vile vitu vingine katika maisha yao vinaendelea vipi, ni kina nani ambao huwa wana spend time na wao, ama wakati wao mwingi huwa wanakaa na kina nani, wanaambiwa vitu gani, wanafanya vitu vya aina gani, ile tu character development.
Mhm. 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 Naam.
So hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mzazi akiwa mmoja inakuwa ni vigumu, kwa sababu majukumu ni mengi na lazima uyashughulikie yote.
Mhm. Mhm.
Jinsi ambavyo tunaelewa katiba inavyosema ya kwamba kuna, kama mzazi unafaa kushughulikia mambo matatu muhimu: chakula, malazi na jinsi ambavyo hawa watoto wanaweza enda shule.
Mhm.
Sasa mara nyingi unapata wazazi wanashughulikia hayo mambo matatu sana, lakini ile jinsi ambavyo watoto wanakuwa kitabia huwa hawaangazii.
Naam. Mhm.
Hapa ndipo ambapo changamoto zinaanza, watoto wakiwa wachanga, wakikua, wanakuwa kama hawaelewi ni kitu gani kizuri na kitu gani kibaya.
Mhm.
Wanajifunza haya mambo yote huko nje, na unajua katika dunia kuna mambo mengi tu, kuna watu wenye tabia ambazo hazieleweki, potovu, na mwisho utapata ya kwamba hawa watoto wameweza kuchukua zile tabia, kuiga zile tabia ambazo ziko pale nje, na watazifanya kwa sababu sisi kama wazazi tumekwama katika majukumu yale matatu.
Mhm. Mhm. Naam.
Lile jukumu moja muhimu ambalo tulipewa pia na Mungu kuweza kuwaelekeza hawa watoto tunaliweka kando.
Mhm. Naam, shukran sana Bwana Caleb. Tukitamatisha pale ambapo lawama inaelekezwa tena kwa wanawake wenyewe. Kuna tumezungumzia wale ambao wako kwenye ndoa, ila kuna hawa ambao ndio bado wanachumbiana, vijana haswa, ambapo umesikia mara mingi kwamba utapata comments huko kwenye mitandao kwamba kuna yani ile wanaisema vibaya, ndio mtu amepoteza maisha, lakini napata Wakenya wako pale wanasema kwamba haya ndio matokeo ya kutaka vitu vya bure, haya ndio matokeo ya kutaka soft life, kwamba Akina dada siku hizi unapata kwamba hawataki labda kufanya kazi, ila wanataka waingie kwenye mahusiano, kwamba wale wachumba wao wakuwe ndio wenye kuwafadhili maisha ya gharama ya juu sana, kwamba mtu anataka aenda apewe pale hela nyingi akaishi maisha ambayo ni ya juu, lakini hajafanya kazi. Unapata kwamba sasa anaingia kwenye mahusiano na hao wanaume wanapata kwamba kwao mawindo yanakuwa ni rahisi sana, kwa sababu unajua kwamba kuna wanawake hawa ambao wanataka kabisa pesa. Kwa hivyo unapata kwamba amekuja amempa hela nyingi, siku mbili tatu mwanadada hayupo, amewawa. Unazungumziaje hilo?
Mara nyingi kwa siku nyingi mi husema maisha ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe umeyapanga. Ukitaka kuwa na gari nzuri, tia bidii katika kazi zako zile ambazo unafanya ili uweze kuenjoy ama kufurahia maisha kutokana na jasho lako, kwa sababu ukijiingiza katika mambo ambayo hayafai, kuna hatari.
Naam.
Je, uko tayari kukabiliana na hiyo hatari? Ni kama kujiingiza katika shimo la simba. Unaelewa ya kwamba hapa kuna hatari. Ndio unataka maisha ya kifahari, lakini uko tayari kukabiliana na hatari ambayo inaletwa na maisha haya?
Maisha yale. Naam.
So mimi ningependa kuhimiza vijana ama kama mimi tuweze kuridhika na kile ambacho ni chetu. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kupunguza ile hatari, kwa sababu unafanya kazi kivyako, unaishi kivyako, unalipa kodi kivyako, chakula unanunua kivyako.
Naam.
Iwapo uko katika mahusiano na yule mpenzi wako ameamua kwa njia moja ama nyingine kukununulia kitu ama
Kukuzawadi vile.
kukuzawadi, si mbaya. Hiyo ni poa, ni yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo. Lakini ile hali ya wewe huna, lakini hutaki kufanya kazi pia, unataka vya bure, unajiweka katika hatari kubwa sana.
Naam.
Sisemi ya kwamba wale ambao wanafanya hivyo vitu kama wanaume wanafaa kuendelea na tabia kama hiyo, kwa sababu wanaume wangekuwa wanajua ya kwamba thamani ya maisha ni kitu gani, pia katika upande wao angeweza kupatikana katika daftari ile mbaya ya kuweza kuua. Lakini ni vizuri kuzuia kuliko kuanza kulaumu ule upande mwingine, na ilhali we mwenyewe ulikuwa na fahamu fika, ulikuwa na ufahamu fika ya kwamba nikianza kufanya kitu kama hichi, nikiweza kuingia katika huu uhusiano kwa nia fulani, kuna hatari.
Naam.
Afadhali huwa kwa Kiswahili wanasema ni afadhali kuzuia kuliko tiba. Afadhali uzuie, kwa sababu katika tiba unaweza kufa ama upone.
Naam, naam.
So ni vizuri uzuie, ishi kulingana na kiwango cha pesa kile ambacho unapata. Ikiwa kwa mfano umepata njia moja ama nyingine, umepata mtu ambaye anaweza kukufadhili kwa uwazi bila vikwazo, ni nzuri. Lakini kama unaona kuna hatari, kuna vikwazo, mbona uweze kuingia katika ile hatari? Unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha ya wale ambao wanakutegemea, kwa sababu katika jamii tuna wale ambao wanatutegemea, tuna wazazi ambao wanatutegemea, kuna wenzetu wadogo ambao wanatutegemea. Wewe ukiweka maisha yako kwenye hatari, pia unahatarisha maisha ya wale wote ambao wanakutegemea.
Na upunguze tamaa.
Kabisa.
Ya, bila shaka umeweza kusikia wale wenzangu wa kike ambao tunataka soft life. Soft life ina gharama yake. Na labda pia mimi kulingana na mimi nilivyokuwa nikijiuliza kutokana na visa hivi ambavyo vinazidi kuripotiwa kwamba unapata tunasalia na maswali mengi, nani anaweza kuwa ametekeleza hiki? Nikahisi kwamba labda ni wakati sasa, wakati labda hata mtu anakuwa kwenye mahusiano na mtu asiwe msiri sana, angalau afahamishe watu fulani. Unaweza ukapata kwamba labda katika hali ya kuzuia hii, unapata kwamba kuna mtu anamfahamu Caleb, anasema Caleb huyu si mtu muungwana, Na katika zile harakati, kabla ndo niingie kule kiwiliwili chote nipotele kule, napata kujua kwamba okay, kumbe Caleb si mtu mzuri, alafu na achana naye. Unahisi kwamba imefika wakati watu wasikuwe wasiri sana mambo yao ya mahusiano?
Ni wazo zuri sana hilo, kwa sababu tukiweka wazi ama bayana mahusiano, mambo yetu katika mahusiano, mambo yanakuwa rahisi, mnaaminiana.
Unaambia hata kama ni rafiki, mzazi, vile ya watu wachache wa karibu wajue.
Lakini pia unafahamu ya kwamba katika mahusiano, tuseme kwa mfano nimeanza uhusiano leo, itachukua muda kidogo kwanza mimi niweze kujua yule ambaye nahusiana naye ni mtu wa aina gani. Je, nina ule uhakika ya kwamba nikichukua hiyo hatua nyingine ya kuweza kuelezea, kwa mfano tuseme wazazi wangu, mimi nina uhusiano na mtu fulani, haitaweza kufika wakati ambapo kuna ile let down pia. Lakini pia naamini ya kwamba katika wale marafiki ambao tunao, ni vizuri tuweze, kuna mambo mengine tusiyafiche sana, kwa sababu tutajitoa katika ile dhiki ya ile dhiki ambayo inatokana na mambo ya kuuliwa ama mambo ya kushurutishwa, iwapo tutakuwa na wale ambao wanajua ama wanaelewa Caleb ana uhusiano na mtu fulani.
Naam.
Iwapo wana mifano ama wana jambo mambo kuhusu huyo mtu ambaye nina uhusiano naye, wanaweza kunielezea, na hiyo ni njia moja ambayo inaweza kutumika kuokoa maisha yangu, kwa sababu unaweza pata ya kwamba yule mtu ambaye ninahusiana naye si mtu mzuri.
Naam. Naam.
Kuna vitu ambavyo amefanya katika jamii na mimi siwezi elewa. Marafiki zangu wale ambao wananizunguka, kuna uwezekano ya kwamba pia wana urafiki na rafiki za huyu. Sasa ile information ama habari itanifikia.
Naam.
Kama huyo si mtu mzuri ama maybe ashaipatikana katika njia nyingine mbaya mbaya akahukumiwa na asasi za kisheria, utaweza kujua mapema iwezekanavyo ili uweze kujinasua kutoka kwenye huo mtego wa tuseme kwa mfano kudhulumiwa.
Kudhulumiwa, naam. Naam, shukran. Hebu tuzungumzie yale matembezi ambayo mliandaa juma lililopita, mkizungumzia tu ukatili, visa vya mauaji dhidi ya wanawake. Ni katika ile matembezi mlikuwa mnapeana ujumbe gani?
Tulifanikiwa kuwa na mashirika kadhaa tu katika gatuzi la Kakamega. Tukaweza kuandaa yale matembezi Jumamosi iliyopita katika Kakamega, hiyo town ya Kakamega, jiji la Kakamega.
Naam.
Ujumbe ambao tulikuwa tunaueneza ni kwamba tuweze kuwaheshimu wanawake, tuweze kuwaelewa jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza sisi kama wanaume ama sisi kama binadamu, kuwe na ule tunaita upendo miongoni mwetu.
Naam.
Tuweze kujua ya kwamba japo kunaweza kuwa na matatizo mengine, japo kunaweza kukosekana suluhisho la mwafaka, kuweza kuchukua maisha ama uhai ya mwenzako sio suluhisho, litaleta tu matatizo mengine mengi tena sana.
Naam.
Pia tulikuwa tunaangazia zile mipango ambazo tunazo katika miezi zijazo. Nikitaja tu kwa uchache, kuna sub county inaitwa Butere. Butere kuna kesi nyingi sana za wasichana kudhulumiwa, na tumepata habari ya kwamba wale ambao wanadhulumiwa hawana sauti, kwa sababu wale ambao wana polisi na wale ambao wanahusiana na mambo ya sheria pia wametiwa uoga. Inaonekana ya kwamba wale ambao wanatenda hivi vitendo ni watu sugu katika jamii, wanajulikana, lakini ni vigumu kuweza kuwatambua Ni vigumu kuweza kuwashika na kupelekwa kotini ili waweze kukabiliwa na sheria na kulingana na vile vitu ambavyo wamefanya. So ilikuwa tu ni matembezi ya kuweza kuelezea kwa undani wananchi kwa nini tunafaa kuwa tuhifadhi maisha, kwa nini tuweze kuheshimu haki za kibinadamu, haki za wanawake, haki za watoto wasichana, kwa sababu tukiweza kuelezea kwa nini tunafaa kuhifadhi hizo haki, kwa njia moja pia wao wanajifunza ya kwamba sisi kama wanaume tunafaa kurekebisha mienendo yetu. Kuna mambo ambayo tunafanya si vyema, tukiyarekebisha jamii itakuwa na suluhu la kudumu kuhusu haya mambo yote ambayo yanafanyika.
Naam. Naam, shukran. Bila shaka mtazamaji, kama unavyotizama kwamba tunaangazia dhulma ambapo ni visa vya mauaji dhidi ya wanawake, tunaye Bwana Caleb Aaron. Naomba tuchukue mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tunarejea kutamatisha.
Westv, tazama ilivyo.
Naam, ili kujenga jamii inayojielewa lakini pia kufuatilia masuala ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Fuatilia hoja ya Westv kila Jumatatu saa 1 hadi saa 2 jioni.
Our concern was kwa nini hawa-upload hizi budget documents.
How can a woman disappear from the cells?
Nawahakikishia hatua itachukuliwa na nyinyi mtaridhika.
Pata maelezo ya kina tunapokuletea wachanganuzi na wadadisi wa kuaminika.
Hatuna mahali pa kuuzia vitu
kijamii, kisiasa, lakini pia kiuchumi.
Lakini hivyo ndio vile ilivyo.
Saa hizi inabidi tuzunguke.
Imebidi wamama tung'ang'ane, tumvurute, tumtoe kwa maji.
Tukikuletea uchanganuzi wa kina kuhusu masuala yanayotuhusu katika kaunti za magharibi na vilevile katika taifa zima la Kenya.
Akikuja awe mwingine atafungwa miaka 5.
Kumbuka ni kila Jumatatu saa 1 hadi saa 2 jioni.
This is the Morning Scoop, the right dose for your daily inspiration and insight. Join me every Tuesday morning as we bring you the Morning Scoop.
As we see more developments are coming up, the bus park is almost also complete. We have a number of things that are coming up.
Information is not just data, but it is power. It is able to empower you and enable you to turn around and bring change. Join me every Tuesday morning for in-depth analysis.
A Kenyan captain leading by example.
He plays like the fans want him to play, and that's why he's loved. That's why he's loved.
Having beaten Chelsea in the FA Cup final, Arsenal had not only qualified for Europe but also allowed themselves a net spend of around £50 million in the summer, bringing in Cedric and Willian for depth.
Cole Palmer and the impact that he has made at Chelsea.
The biggest quality he's got is his temperament. Do you know, I'd go so far now as saying he has to start.
9 goals in August, I think it is. He's broke a record already. He's only been here a month.
9 goals, 5 games.
It's unbelievable.
2 hat-tricks.
2 hat-tricks back to back. You know, it's just amazing.
Fine, I'm always the best. I don't care what the people are thinking.
Number one.
Oh my goodness, I have a gallery there, works of art. I've done so much for this country.
Within the next 50, 40 years, 100 years, we shall have Abanyole, no Babaluhya.
Nokola ekasi notiya nende tsingufu, Nyasaye aletsa khumeta ebindu bindi bino byosi.
Khunaleta abana befwe abesikhana na basiani okhudekhya okhuba nebima bilayi nende nibadekhya banadekhya bakhana babamanyile okhutula asi paka akulu.
Ene busamie niyo bakangala nikhusikha balingange khuba batulile eyi nibecha.
Nama kabisa reti necha namukulila lirumbeti, namukulila namuwakho chisendi.
Nasomia babana almost free. From here, I have a professor in Spain.
Baliyo balala mubarobora khanache ebweni khumuyaya kimiandu kyenyu.
Bulime sina bulia nomucha mutila sa bulime mwaka naba mayi ali ingo amung'onela byakhulia.
Khulile babana masome kumukunda ta ukona nokanakana abana bano bakhasome bari Unamala wakanakana lukali ne your brain is broken.
Chinganakana.
Oh my goodness, I have a gallery there, works of art. I've done so much for this country.
Within the next 50, 40 years, 100 years, we shall have Abanyole, nomba Baluhya.
Nokhola ekasi notiya nende tsingufu, Nyasaye aletsa khukhumeta ebindu bindi bino byosi.
Khunaleta abana befwe abesikhana na basiani okhudekhya okhuba ne bima bilayi nende nibadekhya banadekhya bakhana babamanyile okhutula asi paka akulu.
Ene Busamia niyo bakangala nikhusikha balinganga eyi khuba batulile eyi nibecha.
Nama Kapseret necha namukulila lirumbeti, namukulila namuwakho chisendi.
Nasomia babana almost free. From here, I have a professor in Spain.
Baliyo balala mubarobora khanache ebweni eyo khumuyaya kimiandu kyenyu.
Bulime sina buliyo nomucha mutila sa bulime mwaka naba mayi ali ingo amung'onela byakhulia.
Khuli ne babana masome kumukunda ta, khukona nokanakana babana bano bakhasome barie.
Chinganakani che.
Unamala wakanakana lukali ne your brain is broke up.
Westv, tazama ilivyo.
Letu ambapo tunaangazia visa vya mauaji dhidi ya wanawake katika taifa hili. Tumekuwa naye Bwana Caleb Aaron, na nilivyokueleza awali kwamba tulikuwa tunataraji kwamba angejiunga nasi Bi Isabella Amunga, na tayari ameshafika. Nimkaribishe, msalimie mtazamaji, mwambie unaitwa nani na unatokea wapi, unafanya nini?
Naitwa Isabella Amunga kutoka Khwisero. Mimi ni mwanzilishi wa Khubabusi Organization ambayo iko Khwisero. Tunashughulikia masuala ya empowerment ya wasichana, empowerment ya jamii, alafu pia tunafanya kukuza talanta na pia tuko katika mambo ya school mentorship programs. Hiyo ndio ambayo tunafanya Khwisero na hata Kakamega at large.
Ndio. Naam, shukran sana. Kama ulivyosikia kwamba hii leo tunaangazia visa vya mauaji katika taifa letu la Kenya, haswa dhidi ya wanawake ambavyo vimekithiri sana. Na kabla uingie, tumekuwa tunazungumza na Bwana Caleb kuhusiana na yale matembezi mlioandaa juma lililopita, natumai, kuhusiana na swala hili. Ujumbe wa matembezi haya ulikuwa ni upi?
Tusiuawe. Wanawake wasiuawe. Mbona utoe uhai katika kiumbe ambacho kinaleta uhai? Ndiyo tunaelewa ya kwamba kuna mambo mengi sana, sorry, kuna mambo mengi sana ambayo tunafaa tuangazie kabla tuje tuseme tuache kuua wanawake. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia, lakini jambo ambalo tulikuwa tunasisitiza ni tusiuawe. Tunaweza zungumza, tunaweza keti chini tukajadiliana. Kuna namna nyingine ya kuongelea mambo, lakini tu kuua ndio tunasema mwanamke asiuawe. Mwanamke ana haki ya kukalishwa chini na kuelezewa kosa lake. Mwanamke ana haki ya kukalishwa chini na kuambiwa ya kwamba hukufanya hili vizuri ama inafaa uelekee huku. Lakini kuhakikisha tu wewe unachukua sheria mkononi na kumaliza mwanamke, hilo ndio jambo ambalo tulikuwa tunasisitiza Jumamosi. Tunasema mwanamke ana haki ya kuishi, mwanamke ana haki ya kuzungumza. Kwa hivyo isiwe ya kwamba wakati unataka kunena ndipo ambapo uhai wako unatolewa. Tunajua tuna mambo mengi sana kule chini ambayo hatujazungumzia, ndio tuje tuseme kwa nini mwanamke alifanya nini, akauawa. Lakini tunasisitiza asiuawe mwanzo. Asiuawe, tupatiwe ile nafasi ya kuongelelea lile jambo lililofanya akafanya nini, akauawa. Kwa hivyo kuuawa ndio jambo tulikuwa tunasisitiza, do not kill us. Yes.
Naam. Na unadhani kwamba nini kinapelekea wanawake, manake visa hivi vinazidi kuongezeka kila kuchao? Takwimu zilivyo hazifurahishi. Chanzo ni nini?
Mambo mengi. Mambo ni mengi. Kuna yale ambayo yanaletwa kwenye meza sana sana sana. Mimi nasaidia sana human rights advocacy ama human rights defender. Sasa unapata kuna mambo mengi sana yanaletwa kabla ya wewe kufikia ile mambo ya kwamba huyu mwanamke amemalizwa. Utapata labda kuna uhusiano, utapata labda kulikuwa na dili ikaharibika. Hata saa hizi hii kunyofoa, tumepata mwanamke anauawa, ananyofolewa sehemu, ananyofolewa sehemu. Unajua mpaka tulikuja tukasema inaweza kuwa ni cultism.
Kwa sababu itakuwaje tu mwanamke ya kwamba alikuwa hajaelewana na huyu mtu, wamepatana, ndio mitandao ipo, alafu inafika wakati ya kwamba huyu mwanamke wakati anajihisi wacha nende nikutane na huyu mbabe, kisha anamnyofoa. Na sio mwanamke mmoja tu, tuliona yale majanga yaliyofanyika kule Kware ya kwamba wananyofolewa. Juzi tumeona yule mwanamke alikatwa akapikwa. Unaelewa? Sasa ni kama kuna cult, bado tunachunguza. Hata tumeomba kwamba DCI watuelezee vizuri wakati wanafanya uchunguzi, wasiache chini ya meza, waeke juu, ikuwe ni jambo ambalo sisi Wakenya wote tunaelewa ni nini haswa inafanyika. Tuwe vigilant. Ukisikia jambo linafanyika pale, ufuatilie kwa upana, tuelewe hizi vifo zinafanyika kwa sababu, kama ni unyofolewaji, ni nani ananyofoa, anapeleka wapi, kwa sababu gani? Ndiposa wakati unatoka nje kama mwanamke, ujue matiti yangu yakisimama yakionekana ni jambo ambalo halifai, kwa sababu itanyofolewa, haifai kuwa mrembo basi. Ya, sasa inafaa tuelezewe inanyofolewa inapelekwa wapi, ni nani ana benefit.
Naam.
Lakini tunasema mbona zinyofolewe? Kwa hivyo kuna mambo mengi, uhusiano, kuna ya kwamba mtu umeingia katika mahusiano. Siku hizi watoto hawataki courtship, hawataki uhusiano wa kuchukua mwaka mmoja, miaka miwili.
Naam.
Watu wanataka wakutane leo, kesho washaketi pamoja, yani ushajuana na mwenzako leo, kesho kutwa mshaingizana katika kaleba, ushaingizana katika uhusiano, kesho kutwa mshaanza maisha, hujajua mwenzako ana tabia zinakaa vipi, kisha nyinyi hao kukitokea na mzozo kidogo ushashikiwa kisu, mzozo kidogo mshaekeana sumu kwenye chakula. Watu hawachukui nafasi kujua mtu yule ambaye unaingia naye katika mahusiano. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo inafaa tuzungumzie. Samahani wakati unatupeleka, lakini kuna mambo mengi sana ambayo inafaa tuzungumzie kabla tufikie kile kina cha mwanamke kuja kuuawa. Lakini tunasisitiza tusiuane, bali tuzungumze.
Naam, shukran. Na kufikia ilipofikia sasa hivi, nyinyi kama mashirika mmetoa sauti yenu, mnahisi kwamba viongozi na serikali ifanye nini kuwalinda wanawake?
Kuna mambo mengi ambayo serikali inafaa ifanye, na jambo la kwanza nafikiria nimesema ya kwamba DCI wanapofuatilia kesi hizi, tafadhali hatutaki kuzipata nusu nusu. Wafuatilie kesi hizi ikuwe ni kama ni jambo ambalo Wakenya wote tunalion, waiweke kwenye meza. Imeonekana ikafanyika, na sasa hii ndio mikakati ambayo tunatumia kufanya hivi. Tuwe vigilant. Wakati kunatokea, wacha nikwambie kama Kakamega County, wakati kunatokea kuna visa kama defilement, kuna visa kama incest, visa hivi vikifikishwa katika polisi, kusiwe na ile ya kwamba kuna arrangement, familia zinakuja zinataka kufanyia arrangement katika police station. Hapana, kesi zipelekwe mbele kotini, magistrate amue, kesi iendelee, yani tusikize kesi inaendelea vipi. Wale ambao ni witness pia, mtu asiwe tu mrahisi kununuliwa na shilingi 10,000 alafu hataki kuja kupeana aseme story ilikuwa hivi. Watu tuelewe ya kwamba ni maisha ya mtu ambayo iliharibiwa katika wakati fulani, na wakati unaitwa kukuja kutoa witness ama kuelezea, watu wajitolee. Let us own this country, to own country hii, to own maisha ya wengine. Let us be each other's keeper. Itafanya maisha mambo kama haya yatakuwa mepesi sana ya kuzungumzia.
Caleb, kuna la kuongezea kwa vitengo vya serikali na viongozi wafanye nini kuwalinda wanawake?
Ningependa tu kuongeza ya kwamba viongozi, nianze na sheria kwanza. Zile sheria ambazo zipo, kwa mfano tukiangalia Penal Code, haija address sana mambo ya GBV na vile viwango vya vifungo ambavyo vinafaa kuwa kwa yule mtu ambaye amepatikana na hatia. Ningependa ya kwamba ikiwezekana, na najua inawezekana, ya kwamba wale ambao wanapatikana na hatia ya kufanya mambo kama haya ya kuua, ila kwa kukusudia ama bila kukusudia, waweze kufungwa vifungo vya maisha. Hiyo inawezekana tu iwapo viongozi wetu wale ambao tunao wanaweza shirikiana na serikali, waweze pia kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kama sisi, ili tuweze kuwaelezea kwa nini kuna umuhimu wa hao watu ambao wanatekeleza mambo haya kufungwa maisha. Pia ningependa tu kuwahimiza wale viongozi ambao tunao, si tu wawakilishi wa wanawake, lakini pia wanaume, kwa sababu hili ni jukumu ambalo tunafaa kulizamia kama taifa.
Naam.
Tukiliangazia kutoka pande zote mbili, itakuwa rahisi kulitatua. Waweze kupeleka tuseme miswada katika bunge ambayo inaweza saidia katika kuweza kukomesha, kuweza kupunguza na kuweza kushirikiana na vile asasi ambazo zipo za serikali ili tuweze kupata suluhu la kudumu.
Naam, kabla tutamatishe, kuna hili swala ambalo lipo pia, bado ni wanawake wananyanyaswa, wanatolewa maisha yao, na kuna hawa ambao ni wazee ajuza. Kuna visa vingi sana sasa hivi kule Butula katika kaunti ya Busia vipo sana, ambapo unapata kwamba vijana wanawabaka wale shosho ala kina kuhua na bakwa na wananyongo wengine wao. Mnaweza zungumziaje kwamba imefikia sasa hivi katika karne hii mjukuu anambaka nyanyake na kumuua?
Acha nikueleze ya kwamba wakati sisi nimekueleza kama Khovabusi tunafanya school mentorship program, eh? Kuna wakati unaenda shuleni unaelezea, unaenda shuleni katika hiyo wakati wa inspirational talks, unaeleza, unauliza wanafunzi, what if kungetokea jambo fulani. Sasa kuna shule ambayo tulienda ya wavulana, tukawauliza, what if saa hizi mnaelekea kufunga shule, what if unafikiria nini inaweza fanyika? Ni nini inaweza fanyika? Wewe unataka kutoka hapa, what if? Alafu wanafunzi nasema kuandika, wakaandika chini, wakaandika, wakaandika. Sasa tulipofikishiwa karatasi, wanafunzi karibu, school yenye iko na 800, 900 students, around 600 walikuwa wamesema nataka kuingia Illuminati, mimi nataka nipate sijui niwe nani nipate. Sasa ilionekana ya kwamba wale wanafunzi fikra zao nyingi ni pesa za haraka. Kwa hivyo huenda, na nimeeleza ya kwamba kuna hizi visa za wanawake kunyofolewa, na sasa kuna hivi visa ambavyo huenda hawa watoto wanaelezewa ya kwamba ukitaka kupata mali nenda ufanye nini? Kutana na yule mzee. Ukitaka kufanya hivi. Sasa ndio maanake saa hizi hata Caleb tuko katika tunapanga mikakati ambayo tunataka kuangalia kina cha hawa kufanywa hivi, kina cha rape ni nini? Kina cha wazee, yani kuna tu wale watoto wanaendea wazee ni nini? Sasa ndio saa hizi hiyo ndo ambayo tunafanya haya mashirika ambayo tumeungana, tunataka kuchunguza tujue kina cha kila kisa ni kipi. Ndiposa mara nyingine tena ukituita hapa tutaelewa na tukueleze tumeshapata ni hii na hii na hii, lakini kwa sasa hivi kukueleza ya kwamba inaweza kuwa ni nini ni vigumu sana, ila nitakueleza mimi mpaka saa hizi I believe it is just cultism. Ama mtu anataka pesa za haraka anaambiwa nenda ufanye hivi. Kuna wale wanaambiwa nenda unajisi mtoto wa miaka 10 kurudi chini. Yes.
What?
Najisi, that is defilement, but ameambiwa tafuta virgin, ule mwenye bado ni virgin. So they believe from 10 years and below, that is, au ndo wale ambao wanaweza kutana nao. Ni jambo lililo la ku it is a sad thing, lakini tunaomba ya kwamba tukusanyike kama jamii, sisi wote community nzima tukuje pamoja pamoja, yani tufanye hii mambo tuione, kisha tuanze kuizungumzia na kuhakikisha tumepata suluhu. Tusiongee tu ni hii, lakini tutafute suluhu ambayo itakaa kwa muda mrefu na kila mtu awe ako sawa. Wakati tuna empower mtoto wa kike, we also empower mtoto wa kiume, ndio kusikuwe na inequality. Saa hizi kitu kinachotusumbua ni inequality. Tulikuwa tunafanya equality tukabase kwa mwanamke. Sasa inequality imeanza kusumbua mtoto wa kijana, mtoto wa mvulana. Inafaa tuzungumzie hilo.
Naam, Caleb, wewe ni youth na wale mayouth ndo wanaenda kubaka shosho zao.
Ni tabia mbovu. Unaweza sema ya kwamba ni kukosa kumakinika na tabia zile ambazo tunafaa kuwa nazo, tabia nzuri katika familia zetu. Pia ningependa kusema ya kwamba wale ambao wanafanya vitendo kama hivi, tuweze kufahamu ya kwamba tunafanya vitu ambavyo ni kinyume Cha matumainio. Vile vitu ambavyo tunatarajiwa kufanya ni kuweza kushughulikia hawa wakina mama wakongwe, kwa sababu wamechukua muda wao kuweza kutulea na wamejinyima sana ili tufike mahali hapa tulipo sasa.
Kwanza amekulelea mzazi.
Yeah. Ni kukosa adabu, ni kukosa heshima kuweza kwenda kubaka mama mkongwe kana kwamba huwezi pata msichana na muwe na mahusiano.
Jamani. Eh?
Ni kitu gani kigumu? Hatuwezi ongea ama ni nini? Can't we just talk tuweze kuseduce hawa wasichana?
Ama wasichana siku hizi wamekuwa gumu kupata. Wasichana tumekuwa hard to get.
Yafaa watujibu. Naam.
So tukome sisi kama vijana, tunatarajiwa kufanya mambo fulani katika jamii ili hizo jamii ziweze kuendelea.
Naam.
Na kubaka wamama wakongwe si mojawapo haya yale mambo ambayo tunatarajiwa kufanya.
Naam.
Tuweze kuwa na tabia nzuri, tuweze kuwa kielelezo chema katika jamii.
Naam, naona muda wetu umetupa kisogo, labda tukianza na Bi Isabella, kama kuna jambo lolote la mwisho ungependa kuzungumzia, kupeana kama ni mawaidha kwa wanawake kule nje kuhusiana na swala zima la mauaji dhidi ya wanawake.
Asante. Mimi jambo ambalo nitahimiza wanawake wenzangu ni ya kwamba wakati unaingia katika mahusiano, chukua muda wako. Wakati uko katika kikundi cha wanawake, tafadhali jieleze, wacha uwe mtu wa kujieleza. Sorry. Alafu sisi kama leaders, wacha tupange mikakati ambayo italeta equality katika hii community ambayo tunaitengeza sasa hivi. Ile equality tulikuwa tunaifanya imeshatusaidia, ndio hii imetufikisha hapa, lakini inequality imeingilia katikati. Mtoto mvulana anajiona mdhaifu sana mbele ya msichana. Kwa hivyo wacha sisi kama leaders tukuje na mikakati ambayo inaenda kusaidia huyu mtoto mvulana na huyu mtoto msichana. Hapo tutasukuma hili janga
Gurudumu pamoja.
Pamoja.
Naam, shukran Bwana Caleb.
Kumalizia tu ni kwamba ningependa tu kuhimiza serikali kwa sababu ni kazi ngumu, hatuwezi tukaifanya peke yetu. Lazima tupate ule ushirikiano unaofaa kutoka kwa serikali ili tuweze kufikia jamii, tuweze kuwaelimisha, tuweze kuwapa ule wosia ambao unafaa kuhusu nini wanafaa kufanya ili tuweze kuweza kupunguza hizi cases ambazo zinaendelea. Pia kuna Kenya National Human Rights Commission. Sijui kama bado ipo ama haipo tena, kwa sababu haya mambo yanafanyika yote, lakini hata kuongea tu hatuwaoni. Hawa ni watu, kuna watu ambao wameajiriwa katika hilo shirika na wanafaa kuangazia na kushughulikia mambo ya GBV na human rights, lakini hatuwaoni.
Hatuwaoni.
Tunawalipa na pesa zetu na kodi zetu. Mbona wasitufanyie kazi? Kama kuna watu ambao wamepewa jukumu katika commissions kama hizo na hawawezi fanya kazi, mbona wawe pale? Sawa.
Naam, shukran. Bila shaka tumekuwa nao Bi Isabella Amunga pamoja na Caleb Aaron, ambapo tumekuwa tukiangazia swala zima la mauaji dhidi ya wanawake ambayo imekithiri sana katika taifa hili la Kenya. Oh, mngependa kutuma salamu?
Tunasalimia, mimi kama Isabella Amunga nasalimia watu wangu wa Kakamega County. Nawaambia tafadhali mjiandae, mnaona mama huyu hapa anakuja kuwa kiongozi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega. I'm an aspirant 2027. Mnaona jinsi ambavyo nafanya mambo, wacha tufanye kazi pamoja. Asante.
Salamu.
Ningependa kumrejeshea shukrani za dhati mkurugenzi mkuu wa shirika linalofanya kazi la WOPA, Bi Violet Mbaka, ambaye ameweza kunipatia nafasi kama hii ili kuweza kuwafikia wananchi katika hii chombo cha habari. Pia ningependa kuwaambia ya kwamba wale ambao wana hizi issues ama hizi mambo katika jamii wanaweza tufikia pale katika ofisi yetu Mumias. Tuko tayari kuwasaidia na kwa pamoja tunaweza kuendeleza jamii zetu.
Bila shaka. Shukran sana mtazamaji, tumefikia tamati. Ni kwako Rutunga, kwa heri.